فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, tunasikia kwamba Nabii Idris ameingia peponi na yupo peponi hivi sasa. Je, habari hii ni kweli? Kwa sababu kuna watu wanafundishana au kuna group wanafundishana imani hii. Je, ni imani sahihi? Jawabu, wenye ilmu wanasema si sahihi kabisa kwamba Nabii Idris yuko peponi, na hilo limetokana na hadithi maudhu, yani ya kutunga iliyokuwa si ya kweli. Hadithi yenyewe kaipokea Tabarani, inayosema kwamba huyu Nabii Idris, rehema za Allah na amani zimshukie, alikuwa ni rafiki wa malak al-maut, malaika wa mauti. Akamuomba amuoneshe pepo na moto, akapaa naye mpaka akamuonesha moto, akafadhaika sana na akakaribia kuzirai. Malakul maut akamzungushia ubawa wake, kisha akamwambia, je, si umeuona moto? Akasema, naam, nimeuona na sijaona kitu kama leo kat. Kisha akatoka naye mpaka akamuonesha pepo, akaingia peponi. Alipomwambia Malakul Maut, haya, ushauiona pepo, tuondoke. Akasema, twende wapi? Akamwambia, ulikokuwa. Idris akasema, la wallahi, sitoki madamu nimeshaingia. Kisha akaambiwa Malakul Maut, wewe si ndio ulomuingiza? Na hakika hakuna yeyote atakayeingia peponi kisha akatoka humo. Kwa hivyo kutokana na hadithi hii ndio kuna usemi uliokuwa umetajwa katika suala, lakini hadithi hii ni ya kutunga, ni maudhu, bali miongoni mwa wapokezi wake kuna ambaye anasifiwa kwamba ni mwongo na hadithi zake ni za kutunga. Wallahu aalam.